Shop.
Ni duka la bidhaa mbalimbali jijini Mbeya, lipo Uhindini West Street karibu kabisa na benki ya NMB.
Kwa mahitaji yako ya viatu vya ofisini na vile vya mitoko zaidi, nguo za kike
na za kiume kama vile mashati na suruali zake, jinsi na t-shirt kali.
suti za kike na za kiume, Pia kuna magauni na nguo za watoto wa kike na wa kiume, bila kusahau mikoba maridadi kwa kina dada pamoja na mabegi kwa watoto mashuleni.
Kadhalika tunauza vifaa mbalimbali vya michezo na mazoezi aina ya gym, mpira wa miguu, mpira wa meza, vishale na kadhalika.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu nambari 0754 293 499 au 0754 696 080
au 0754 380 970
au kwa barua pepe habakukimushi19@gmail.com.
Mtazamaji wa Mbeya Yetu Online TV, hivi karibuni nimesikia kuna tukio baya kabisa la mauaji ambalo limetokea katika jiji la Mbeya la mtoto mdogo ambaye ameuawa na mtu. Hapa tunaye mtu ambaye ni mtuhumiwa. Habari yako?
Habari yangu nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Musa Mbelechamo.
Una umri gani?
Na umri wa miaka 27. Hiyo yule mtoto alikuwa anatoka shule. Sasa nilivyokutana naye nikamhoji, nikamuuliza jina, unaitwa nani? Akaniambia naitwa Junior. Nikamwambia njoo nionyeshe nyumbani kwenu ni wapi. Akanionyesha nyumbani kwao. Nikamwambia baba anafanya kazi gani? Akaniambia baba anafanya kazi benki. Na pili nikasema, nikamuuliza anamiliki vitu gani? Akaniambia anamiliki magari mawili, ila gari jingine hakutaja jina, ila akasema nauza gari aina ya Noah. Sasa basi pale nilipata njia nyingine ya kumdanganya kwamba twende tukatafute mteja. Ila sikuwa na nia kwamba tunaenda kutafuta mteja, hapana, ila nia yangu ilikuwa ina maana nimteke yule mtoto. Ndio ilikuwa maana yangu, umeona. Sasa basi kabla ya hapo ila namba ya babake nilikuwa sina. Akasema ngoja aingie ndani akabadili nguo. Alivyoingia ndani kwenda kubadili nguo ndo nikakimbia kidogo mara moja kwa chini yake kuna Ndiye anatoka shuleni.
Wakati huo alikuwa anatoka shuleni au?
Sasa nikaenda kwa chini kwenda kufanya nini? Kuchukua namba kwa fundi friji, kwa sababu yule fundi friji niliona itakuwa rahisi kupata namba ya baba yake, kwa sababu namba ya baba yake nilikuwa sina. Nikaenda pale nikaikopi ile namba. Baada ya kuikopi nikarudi nikakaa kwenye jiwe kuendelea kumsubiri yule mtoto. Yule mtoto baadaye alivyotoka nikaongozana naye mpaka 88 stendi, nikapanda daladala mpaka Nsalaga. Nilipofika Nsalaga tukashuka tukaongozana kwenda Mlima Nyoka, tukashuka tukaenda kwenye mahindi, tukawa tumeongozana naye. Dhamira yangu ilikuwa kupiga simu ili nidai pesa. Kuomba pesa, yani sio kwamba kudai. Nikisema kudai itaonekana kama vile nilikuwa nimemkopesha. Kwa njia ya kumteka mtoto.
Lengo lako ilikuwa ni kupata kiasi gani cha pesa kutoka kwa babake?
Babake nilimwambia nitumie milioni 10. Nilichukua daladala. Baada ya kuchukua daladala tukashuka Salaga. Salaga pale nikamchukulia juisi. Sasa ndo tukaendelea kushuka, tunatembea kwa mguu mdogo mdogo. Ndio. Baada ya hapo tukaingia kwenye mahindi. Kwenye mahindi ndo alivyoona kama mazingira yamebadilika ndo akaanza kama anaanza kupiga kelele. Ndo nikambana pua na mdomo. Hasa bahati mbaya nilikuwa sijajua nini nimembana vipi, akawa amezimia. Sasa ndo nikamvua nguo nikaanza kumpepea. Baadaye hakuamka tena. Sasa hapo ndo naendelea kupiga simu kwa baba yake, tunatumiana message, aniambia paka nisikie sauti ya mtoto ndo nitume pesa. Kwa hiyo ikawa ndo hivyo. Mpaka tumeendelea. Baada hapo nimeona mtoto amekata roho kabisa, nikachukua zile nguo nikazimfunga kwa
Dalili gani kama mtoto amekata roho?
Maana alikuwa apumui. Alikuwa apumui. Yaani nizitoe hizi nguo nimfunge kwa huku ili ionekane alinyongwa. Baada ya yule mtoto amekata roho, sasa nikachukua zile nguo nikamfunga shingoni. Yaani ionekane kanyongwa tayari. Sasa baada ya hapo nikachukua gari ya kwenda Makambako. Muda huo nipo kwenye gari tunaendelea kuwasiliana na yule baba wa yule mtoto, kwa sababu nimeshapiga simu, yule fundi ameenda pale, ameshachukua namba ya yule mzee amenipatia. Kwa hiyo yule mzee nikaendelea kuwasiliana naye kwa message kwamba mtoto wako nimeshamteka, kwa hiyo nitakiwa utume milioni 10 ili kurudishia mtoto wako. La kwa dhamira hiyo, lakini najua kwamba mtoto ameshafanyaje, shafariki. Umeona? Kwa hivyo fika Makambako nikalala. Hivyo fika kesho yake nikaondoka kwenda Iringa. Umeona? Basi ndo tumeendelea kuwasiliana, tumeendelea kuwasiliana, tumeendelea kuwasiliana. Kwenye ile line tulikuwa tunawasiliana walinitumia 100,000. Baada ya kunitumia 100,000, kumbe ile namba ya simu imeshablokiwa na Voda. Baada ya mimi kutaka kutoa ile pesa haikufanikiwa kutoka. Umeona? Basi ikabidi niondoke. Nikawasiliana na watu wa Voda wakaniambia sasa kama una kitambulisho basi ndio inatakiwa tufanyaje, tufungulie line yako hiyo. Basi sikufanikiwa kwa sababu nilikuwa sina kitambulisho. Sasa mnamo tarehe 13 Mnamo tarehe 13, kwa sababu nilikuwa nimezima simu, ndo nawasha simu, kuna mtu alisema amenitumia begi kutoka Mbeya kuja Iringa. Sasa nikasema ngoja niwasiliane naye, ndo nimewasha simu dakika 2-3, nikampigia simu yule mtu apokei. Basi sawa, baadaye nikazima ile simu. Sasa ndo nimezima simu, baadaye ndo anakuja mtu, nilikuwa nimevaa kofia nyeupe, anakuja ananivua ile kofia pale kwenye chakula, akaniambia ndo wewe mwenyewe unaitwa nani? Sikumficha jina langu, nikamwambia jina langu halisi. Basi ndo nilikuwa nimekamatwa pale.
Okay, labda elezea sasa, wakati kitendo hicho umekifanya, wewe mwenyewe ndani ya nafsi yako ulikuwa unajisikiaje?
Inauma sana. Inauma sana. Japo katika nafsi unaweza kuonekana kama unadanganya, iume, inauma sana. Afu najisikia vibaya sana. Nyumbani ni mtu wa Sumbawanga, ni mtu wa Sumbawanga. Ila makazi yangu ni Mwanza Nyamanoro. Sipendi kama nikaja nikasikia tena mtu mwingine amefanya kitendo cha kinyama kama hichi. So binadamu na wala so utu.
Kuna mtoto mmoja ambaye aliuawa tarehe 9 mwezi wa 4. Huyu mtoto mdogo bwana Junior Bakari Siame, na aliuawa na mtuhumiwa ambaye tumemtia mbaroni anaitwa Musa Mbelechamo. Huyu Musa Mbelechamo huyu alimdanganya huyu mtoto kwa lengo la kumpoka, kumtorosha, makusudi mazima yakiwa ni ili kujipatia kipato. Alifanya timing. Yaani kabla ya siku hiyo, siku nzima alikuwa anapanga, sina hela, kwa hiyo ninapataje hela? Akasema nitafanya lolote lile nipate katoto kadogo kenye miaka 7 mpaka 9 nikapteke, alafu ni demand kwa wazazi wao wanipe hela ndio nimwachie. Hilo ndio lilikuwa wazo lake. Na alitekeleza hilo tarehe 9 mwezi wa 4, akamteka huyu mtoto Junior marehemu, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema. Mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 7 tu, mwanafunzi wa darasa la 3 ile shule ya Hayanga. Sasa jeshi la polisi tumetekeleza majukumu yetu, kwa sababu jukumu letu ni kuhakikisha usalama wa raia na mali zao. Tulifuatilia baada ya kupata tu taarifa ya tukio hili, tukaanza mchakato wa kufuatilia mpaka tukafanikiwa kwenda kumkamata mtuhumiwa kule mjini Iringa. Bahati nzuri alikubaliana na yote hayo na akatuambia ataenda kutuonyesha mahali ambako alimuua huyo mtoto. Alikuja akatuonyesha maeneo ya Mlima Nyoka pale, na tukakuta kweli mtoto alishamuua, amekufa. Tukamchukua tukampeleka hospitali kwa ajili ya shughuli za kufanya uchunguzi wa mwili wa marehemu, na ikaonekana kweli mtoto alikufa kutokana na kukosa hewa. Baada ya tukio hilo, mtuhumiwa kweli anakiri kabisa kufanya hili kwa makusudi mazima na lengo akitaka milioni 10, lakini alipata shilingi 30,000 aliyotumiwa na mzazi wake, lakini baadaye pia alitumiwa shilingi 100,000. Ile yote ilikuwa ni katika kuweza kuona jinsi ya kumtrace. Mtuhumiwa huyu baada ya kumuua huyu mtoto hakuweza kusema mtoto amekufa. Aliendelea kudemand hela na alikuwa anataka milioni 10. Lakini bahati nzuri mzazi yule hakuwa na hizo milioni 10 za kumtumia. Tuliendelea na mtego wetu na mpaka tukafanikiwa kumpata. Nataka niseme jeshi la polisi tunasema hili ni tukio baya sana kutokea hapa nchini na ambalo limeanzia mkoa wa Mbeya. Sisi na sisi ni wazazi, tuna watoto. Tukio kama hili halivumiliki. Lakini niseme tu sasa, tukio limetokea, aliyetenda tukio yupo. Nini cha kusema? Moja, mimi nafikiri sasa tuhamasishe na tutoe elimu sana. Walimu wote wa shule za msingi nchini Tanzania popote pale, katika mambo ya kufanya unapokuwa na wanafunzi ni pamoja na kuwafundisha kwamba wanafunzi wasimzoee mtu asiyemjua. Mtoto mdogo anayetoka shuleni, kikutana na mtu njiani umjui, achana naye. Wewe mtoto wa nani, umetoka wapi, si nini nini, hayakuhusu. Wewe umetoka nyumbani, nenda shuleni, toka shuleni, nenda nyumbani. Moja hilo. Lakini la pili, tujenge mazoea, mtoto asitembee peke yake. Waende kwa kikundi kikundi. Wawili, watatu, wanne wanakwenda. Hata huyu anaingia kwenye mji ule, anaingia kwenye mji ule, wanakuwa tayari wako kwenye kikundi. Huo tunaamini ni ulinzi pia. Yule mmoja anamlinda mwenzake. Kwa sababu akiwa zaidi ya mmoja, huyu mmoja atakuwa anamlinda mwenzake. Kwa hiyo itakuwa pia inatusaidia. Lakini kingine niseme, na wazazi nao nyumbani ambao tunaamini ndio walimu wa kwanza, nao wachukue nafasi pia ya kuongea na watoto wao wadogo, kuwakanya haya makatazo ya watoto kwenda kucheza sehemu ambazo hazijulikani. Si tunahamasisha sana swala zima la ulinzi wa mtoto. Ulinzi wa mtoto ni kitu muhimu sana. Poteza mtoto ndio nguvu kazi yetu tunasema ya leo, wala si ya kesho. Ndio nguvu kazi yetu ya leo. Kwa hiyo tunatakiwa sana tuangalie usalama wa mtoto na ulinzi wa mtoto. Ndio maana nikasema wakitoka shuleni wawe in pairs, wakiwa nyumbani wazazi wawaelimishe na wawaonye pia watoto kuto kuingia kuongea na watu wasiowajua. Watu wengi wamekuwa walaghai. Lakini pia narudi kwenye upande mwingine, wenzetu wa magereza. Haya mahardcore criminals yanayokuwepo gerezani, 30 years, Kifungo cha maisha, sijui miaka 15 robbers, wanapotoka wawasiliane na upande mwingine wa usalama, yani upande wa jeshi la polisi na watu wengine pia, ili kwanza uweze kujua huyu criminals unayemwachia unamsubject kwenye jamii. Huko anakoenda si anaenda kuendeleza criminals. Huyu mtuhumiwa alikuwa amefungwa miaka 30, katoka is fine, kutoka sio issue, lakini anaenda wapi sasa? Anatoka kama mbwa ambaye ana kiu ya nyama. Kule nje anakotoka ukimsikiliza mtuhumiwa anasema mimi lengo langu lilikuwa ni mahali popote ninakoweza kupata nipate hela tu. Kwa hiyo hawa bado ni watu ambao wanahitaji kule wanakokuwa wawe chini ya uangalizi. Ndio ile tunarudi swala zima la community engagement kwenye masuala ya ulinzi na usalama, kwamba msije mkaona, ndio maana ukiona jeshi la polisi wanapiga sana swala la polisi jamii, kwamba stili hawa watu wanavyorudi kule mitaani wako chini ya viongozi au wako tu wamerudi tu. Huyu alikuwa jela miaka 30 karudi tu, anafungua mlango wake, anaingia kwenye mlango wake, anatoka, anaenda huko, anaenda kukata watu mapanga, anarudi. Kazi inarudi tena kwenye kulaumu kwamba bado nchi hii uhalifu unaendelea, unaongozana. Hawa watu ambao ni criminals hawaachi. Na kibaya sana, mtuhumiwa anasema akiwa gerezani alijifunza kwa kutumia TV. Tuangalie kule magereza pia TV zile wanazopewa. Je, zinawafundisha vitu vya kuwaendeleza na kuwaacha uhalifu au wanajifunza zaidi uhalifu? Sababu nikimuuliza mtuhumiwa anakuambia nilipokuwa gerezani nilikuwa najifunza ni jinsi gani nikitoka naweza nikafanya kumteka mtu nikapata hela. Inahamasisha na natoa maelekezo kwa ma-OCD wote wa mkoa wa Mbeya kwamba watoke maofisini waende waendeshe mikutano mbalimbali kwenye kata zao, pamoja na kuwasimamia polisi kata ambao Afande Inspector General alishatoa maelekezo na tayari alishapanga kila kata ina askari polisi kata mmoja. Kuna mikutano ile ya kata, kuna vikao vya ODC kule kwenye kata, kuna kamati za ulinzi na usalama za kata, ili tuhakikishe kwenye level ya kata hakuna mhalifu kwenye kata.